Yes, bana mwanamichezo popote pale ulipo, hii ni Badilika-tv, sehemu ambapo wanamichezo huwa tunakutanaga hapa. Hili ndio chimbo letu eh. Kwa wale ambao hawajatufollow, hawaja subscribe, ndio muda wako wa kusubscribe pale YouTube kwa jina la Badilika-tv, lakini unaweza kufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kupitia Instagram, Facebook pamoja na TikTok kwa jina la Badilika-tv.
Yeah.
Mbele yako ni Jabiri bwana, shabiki kindakindaki wa mnyama Simba Sports Club.
Yeah.
Leo amevaa kitu cha TFF bwana, mzalendo kabisa huyu. Bwana Jabiri, habari yako bwana?
Ah, namshukuru Mungu, habari za leo?
Mzima kabisa.
Mambo anasemaje?
Ah, tunamshukuru Mungu.
Ndio.
Bwana Jabiri, tuanzie nyuma kidogo pale mechi ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Mbeya City imezua mgogoro baada ya Dar es Salaam kushinda goli 6 mbele ya Mbeya City.
Naam.
Watu wakalalamika, wakapaza sauti na kusema kwa nini kocha Mecky Maxime ametoa wachezaji 8 wa kikosi cha kwanza cha Mbeya City akapokea kichapo cha goli 6.
Yeah.
Huenda mechi hiyo ina ukakasi, lakini pia wakaenda mbele zaidi na kusema kwamba Mecky Maxime sio mara yake ya kwanza kufungwa na Dar es Salaam Young Africans goli nyingi, akiwa na Dodoma kala goli 5, akiwa na Kagera kala goli 6.
Sita.
Watu wameanza kuweka vikwazo vikwazo. Wilson Huruma akaonekana akisema kwamba alishindwa kuchambua mechi ile kwa sababu alikuwa ashapata taarifa kwamba kuna madudu yatakwenda kufanyika na yakafanyika. Hebu tuanzie hapo, wewe unahisi kulikuwa na madudu?
Ah, kusema kweli, kwa jina naitwa Jabiri, ni shabiki wa Simba na ni mwanachama, lakini kuelekea tukizungumzia mechi ya juzi ambayo Yanga amecheza na Mbeya City, ni mechi ambayo kila mwanadamu, kila mtu wa mpira anaweza akaizungumzia katika kuikosoa, kwa sababu ilikuwa na madudu mengi na yale madudu watu wengi waliyatarajia. Ndio maana unakuta hata sisi wenyewe kina Jabiri tunazungumziaga kwamba mechi ya Yanga na akikutana na Mecky Maxime kunakuwa kuna madudu yale. Sasa yale madudu yanazidi kuonekana kwa sababu ana rekodi mbaya, ameanza kuzungumzia akiwa Kagera Sugar, ameanza kufanya hivyo akiwa na Dodoma Jiji, akiwa amefanya hivyo pia akiwa na Mbeya City. Lakini hii imekuja kuwa kali zaidi baada ya yeye mwenyewe kukiri kwamba nimefungwa na Yanga goli nyingi kwa sababu viongozi wa Yanga waliniambia nipange, wa viongozi wa Mbeya City waliniambia nipange wachezaji hao, wengine ni waache, itakayotokea atalidhibiti mwenyewe. Kwa hiyo pale ndio maana sisi wachambuzi na washabiki tukaona hapa kuna kitu ambacho kimefanyika. Unajua kuna ndugu yetu mmoja anaitwa Ally Kamwe, anachanganya habari kwamba kuna watu wanaizungumzia Yanga vibaya, lakini hajui kwamba watu wanaizungumzia Yanga vibaya ni hao watu wenyewe ambao ndio wako ndani ya Yanga na vile vile ni makocha na ni wachambuzi ndio wanazungumzia hayo. Sisi washabiki tunafuata vile ambavyo wanazungumza wao, ambavyo sisi tunaona kabisa kwamba amechemka. Kwa hiyo binafsi niseme Yanga Afrika mechi yake na Mbeya City ilikuwa na changamoto ambayo sintofahamu kubwa sana, na hii changamoto mimi binafsi nilizungumzia kwamba inawezekana viashiria vya kupeana rushwa vikawepo, lakini pia inawezekana pia viashiria vya kubebana katika mpira wetu wa Tanzania vikawepo. Kwa hiyo Ally Kamwe elewe kile kitu ambacho tunakiona sisi ndio tunachokizungumzia, na kweli mechi ya Yanga na Mbeya City imeonekana ina changamoto ambazo kwenye mpira wa miguu hatuzioni. Sasa sisi watu wa mpira lazima tuizungumzie kwa staili hiyo mechi hiyo. Kubwa tu ni kwamba wajirekebishe Yanga Afrika kama kweli na mambo hayo, waache kulalamika, yani wajirekebishe, sababu hizi tuhuma sio mara ya kwanza, ni mara kibao wanakutana nazo. Kwa hiyo kama wakiona kabisa hizi changamoto zinazungumziwa na washabiki wa kina Jabiri ziko sahihi, basi waache mtindo huo, wacheze mpira kwenye pichi, kwa sababu wana usajili mzuri, wana wachezaji wazuri, wana viongozi wazuri. Kwa nini wai mnaenda kupita mlango wa tatu au dirisha la tatu? Kwa mimi binafsi, kama kweli Yanga Afrika mnayafanya haya, basi acheni. Kama hamyafanyi, basi tutaona, kwa sababu siku zote mficha nini, mficha maradhi kifo humzindua. Kwa hiyo kama kweli hamyafanyi, tutaona mwisho wa ligi itakapokuwa, lakini jitahidini maneno yanayosemwa na watu muyafanyie kazi, msikasirike. Binafsi naweza nikasema hili jambo linawezekana likawa na ukweli ndani yake, fanyeni uchunguzi. Lakini pia kuna tabia ambazo tunaziona ndani ya Yanga, lazima nazo ziangalie. Mfano, mechi ya kwanza amefungiwa Baka, mechi ya pili akafungiwa nani, Diarra. Kwa nini pale viongozi wa Yanga wasiwaite wachezaji wa Yanga wakakaa nao? Kwa nini mnafungiwa fungiwa? Lakini inawezekana hao wanawatuma. Sasa kama mnawatuma afu watu wanafungiwa, maana yake mnaona jinsi gani ligi inaenda kuwa tofauti. Kwa hiyo mimi binafsi mtangazaji, Yanga hili swala linalozungumziwa na watu walifanyie kazi, inawezekana lipo au halipo, lakini kwa asilimia nyingi hili neno inawezekana lipo. Walifanyie kazi tu, waache jazba, waache na hasira, wasizungumzie kwa kutaja majina wao wakajiona wao ndio mamlaka. Mamlaka zinaangalia pande zote mbili, zinamwangalia Yanga Afrika na zinaangalia viongozi wa Yanga na sisi washabiki pia zinatuangalia. Kwa wanapotutaja kwamba kuna baadhi ya fulani fulani wanaizungumzia Yanga mabaya, maana yake huwa wanataka sisi tusifanye kazi zetu za kwenda kuzungumzia jambo tukiliona likawa tofauti. Binafsi nimeona nilizungumza hilo mtangazaji.
Yes, bwana Jabiri. Sasa hivi tuko mapumziko, lakini sio mapumziko ya kula bata.
Yeah.
Mapumziko ya NBC Premier League, lakini kinakwenda kuumana Muungano Cup pale Zanzibar. Dar es Salaam Young Africans, Simba Sports Club, Azam pamoja na Singida Black Stars wakiwa wawakilishi kutoka Tanzania bara NBC Premier League wanaenda kuumana na timu nne ambazo zipo Zanzibar.
Yeah. Ndio.
Mashabiki wa Simba Sports Club wamesema wamerudi tena Guantanamo, wanamtaka yule aliyekuwa anajiita Nyampara aje wakutane naye kabla ya kukutana tarehe 3.
Naam. Yeah. Sawa.
Wewe una lipi la kusema?
Mimi binafsi naungana na washabiki wenzangu waliotamka kumuhitaji Yanga Afrika Guantanamo Zanzibar, pale New Amaan Zanzibar. Mimi binafsi naungana nao, hata mimi mwenyewe pia namuhitaji, kwa sababu ni mtu ambaye nikimwangalia sasa hivi ni mtu ambaye hana uwezo wa kunifunga, nina uwezo wa kumfunga mimi. Kwa hiyo mtu namna hiyo ukimwangalia na unamudu, inabidi umuhitaji. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe namuhitaji, lakini nina imani kabisa kutokana na mashindano yalivyopangwa ya Muungano na uweledi wa viongozi wa mashindano ya Muungano walipojifanya, Yanga Afrika nitakutana naye tu, na nikikutana naye na asilimia nyingi za kumfunga Yanga, kwa sababu tayari Yanga sasa hivi wamechoka, wamechoka.
Ndio. Lakini kumbuka kwamba draw akitoka akimfano akimfunga leo ambaye anacheza naye na Azam kesho akashinda mechi yake, ina maana ni Azam vs Yanga.
Ya na Yanga. Naam.
Je, una matumaini kwamba Dar es Salaam Young Africans ana uwezo wa kumfunga Azam?
Sasa hapo ndio tutakuwa ndio tunaenda kwa staili. Kama anajiona kwamba hataweza basi amkimbie, kwa sababu Azam ni timu ya mpira. Azam ni timu ambayo haina majungu, haina siasa, inafanya mambo yake ya mpira. Kwa kikwazo hicho inawezekana Yanga kweli akanikimbia, kwa sababu Azam MC hawezi kumpa nafasi Yanga Afrika ya kuweza kutoka, japokuwa wana Yanga wenyewe wanajiona wanaweza muweza Azam, lakini binafsi Azam namuona kama ni mshindani wa kweli katika ligi ya Tanzania na mashindano mbalimbali. Kwa kama atatolewa na Azam basi atakuwa amenikimbia, na akinikimbia basi nitamsubiria tarehe 3, na tarehe 3 ninamnyoosha, sina wasiwasi wowote, japokuwa wameshaanza kufungiwa fungiwa hao. Mimi hiyo habari sina. Mimi ninachoangalia ni jinsi gani naenda kumfunga Yanga tarehe 3, na nikikutana naye Zanzibar namfunga. Lakini pia nimuombe mwalimu wa Simba, wale wachezaji waliokuwa kidogo wanajituma ndani ya klabu ya Simba, wale wachezaji ambao anaona hawa watamfikisha nchi ya ahadi, ajitahidi kuwalinda katika kufanya rotation ya wachezaji, sababu wachezaji wa Simba wote waliokuwa wamesajiliwa wote 30 wote ni wazuri. Kwa hiyo ukifanya rotation, maana yake unaenda kuwalinda baadhi ya wachezaji wengine wasipate nini, wasipate injury, ili watufikishe nchi ya ahadi, kwa sababu tuna jambo kubwa mbele. Ni bora tukose ubingwa, lakini tumfunge Yanga. Atakapomfunga Yanga, mimi binafsi kama Jabiri nitafurahi sana na nitaenjoy, kwa sababu nikimfunga mtani, maana yake tayari nimemharibia katika mechi zijazo, anafanya vibaya, anachanganyikiwa. Na nikimfunga Yanga tayari nimeshaua ile miamba ya kujigamba ndani ya nchi hii kwenye mpira wa miguu. Mimi binafsi namuhitaji sana Yanga, nikutane naye popote, kwa sababu ninamuweza na tayari nina shida ya kumfunga ili na mimi nirudishe ile ubora wangu ambao ninao. Mpaka sasa hivi unapozungumza, CAF amenishusha chini kwa sababu ya nini? Ya ubora wa aina usajili tuliofanya umeshuka. Lakini pia nizungumze kitu kimoja kwamba tayari sisi Simba baada ya CAF kutushusha, lakini Tanzania hakuna aliyotupita bado. Sisi wenyewe bado tumesimama, sio Yanga, sio Azam, sio Singida, hakuna aliyotupita. Tumesimama wenyewe katika mashindano ya kimataifa na katika renki za kimataifa. Kwa hiyo nina imani kabisa kwamba Yanga Afrika nikikutana naye popote mimi namfunga. Tayari sasa hivi ukiangalia viongozi wa Yanga kupitia Engineer Hersi, Ally Kamwe, wote wamechoka, wamechoka kila kitu. Kwa hiyo kwenye mpira wa miguu sasa hivi wamebakia malalamiko, wanalalamika sana kuliko mpira ulivyo. Ukiangalia Pacome kachoka, ukiangalia Shabalala kachoka. Kwa hiyo nina imani wakikutana na watu ambao ni vijana wakina Libasi Agrey, wakina Aula, mimi nina imani kabisa Yanga Afrika atanipa chochote kitu. Kwa hiyo namuhitaji ndugu mtangazaji, hiyo ni Zanzibar kwenye mashindano ya Muungano, hiyo ni kwenye ligi kuu NBC, Yanga Afrika namuhitaji na aje vizuri. Akija kichwa kichwa nitampiga tena 6, kwa sababu mimi ndio naongoza kwa kumpiga goli nyingi katika mechi moja. Nisha kumpiga 6, nikampiga 5. Kwa hiyo nina imani safari hii akija kichwa kichwa naweza nikamfunga nyingi. Kwa hiyo namuhitaji Yanga katika mashindano yote mawili ambayo yapo sasa. Lakini pia na kombe la Azam Federation pia. Akija Yanga, mimi shida yangu ni mharibie Yanga. Mwaka huu Yanga mimi namfunga. Sina wasiwasi wowote. Na kila mwana Simba atembee kifua mbele. Yanga Afrika mwaka huu kwa usajili tuliokuwa nao, viongozi tuliokuwa nao bora, hatuwezi kufungwa na Yanga Afrika hata kidogo. Yanga wamechoka.
Bana Jabiri, mkeka jana umetoka bodi ya ligi pamoja na TFF.
Naam. Yeah.
Mkeka unasema Simba amekula milioni 5 mashabiki kurusha chupa dhidi ya Azam pamoja na Pamba Jiji.
Yeah. Yeah.
Lakini pia Mudathir Yahya atakosekana kwenye mechi ya dabi ya Kariakoo baada ya kumpiga kiwiko mchezaji wa Pamba Jiji na kufungiwa mechi 3, ikiwemo ya kwanza kabisa ni ya Simba na Yanga ambayo ataikosa na zingine zitakazofuatia.
Naam. Naam. Naam.
Hebu tuongelee kidogo hii adhabu ya mashabiki wa Simba, kila siku baada ya mechi lazima wapewe adhabu.
Asante.
Shida ni nini kwa mashabiki?
Mimi binafsi siwezi kuwa shida, sina shida sana na washabiki wa Simba, lakini pia nina shida zaidi na shirikisho la mpira la Tanzania TFF kupitia ile kamati yao, kwa sababu washabiki wa Simba wakiingia ndani ya uwanja Benjamin Mkapa kunakuwa mtu aingie na chupa wala aingie na maji anasachiwa. Kwa nini viwanja vingine washabiki wanaachiwa wanaingia? Na huu mkakati TFF alikuwa nao mwaka jana, mwaka juzi, na ndio maana hizi adhabu za washabiki kwa hamna, kwa sababu mshabiki unapomruhusu aingie na chupa uwanjani, maana yake anakuwa na jaziba, timu yake ikipata changamoto yoyote ya kuzidiana na mpinzani wake, anaamini kwamba yule mpinzani anasababisha iwe hivyo. Ukiangalia mechi na Dodoma, mchezaji yule kuchelewa tu kutoka baada ya kutolewa, washabiki wa Simba wakarusha chupa, tukaunganishwa. Ukija na hapo Azam pia. Kwa hiyo ni vitu ambavyo TFF kama vile anavihitaji ili waweze kukaa vizuri katika hizi faini, kwa sababu kamati za TFF 90% hazilipi mishahara, zinajikopesha zenyewe, zinapeana posho. Kwa wanapoona kwamba kamati yao inakuwa posho haina, wanatafuta visababu vya ajabu ajabu waweze kufanyaje, waweze kutupiga faini. Kwa hiyo hii faini tumelazimishwa na TFF kwa sababu wao ndio walinzi wakubwa wa uwanja ambao wanasababisha sisi tunaingia na maji, tunaingia na madumu. Mbona kwa Mkapa hawatukubali tukiingia na maji? Mbona kwa Mkapa tunaingia peke yetu wanatusachi? Kwa nini wanatuachia katika viwanja vingine tunaingia na maji? Sababu unapompisha mshabiki anaingia na maji, maana yake lengo lake ile dumu atalitumia vibaya. Kwa hiyo mimi niwaambie TFF, lengo lenu kama limetimia, mshapata hela ya kutosha kwa Simba. Sasa hivi jitahidini basi kuzinduka, waambieni walinzi wenu wa mlangoni wasiwaruhusu washabiki kuingia na chupa aina yoyote na kitu chochote ambacho kina ncha kali. Nina imani mkifanya hivyo hizi adhabu adhabu zitafanyaje? Zitapungua. Lakini pia na washabiki wa Simba nao baadhi ambao hawaitakii mema Simba Sports Club, na hao washabiki wako aina mbili. Kuna wale washabiki ambao wanasubiria Simba ifungwe ili walaumu viongozi, na kuna wale washabiki ambao sisi tunataka Simba ifungwe isifungwe, si kazi yetu ni kushangilia ndani ya pichi na kuisupport timu yetu popote ilipo. Kwa hiyo washabiki hao ambao wanasubiria Simba ifungwe walaumu viongozi, watukane viongozi, niwaambie kuna viongozi pale Simba aina mbili. Aina ya kwanza ni bodi ya wakurugenzi, aina ya pili ni mwekezaji mkuu. Mwekezaji mkuu ambaye ndio Mo Dewji, ndio tajiri pekee Tanzania namba moja, ndio tajiri pekee ambaye ni mwekezaji mkuu ndani ya klabu ya Simba. Huyu haondoki. Kwa hiyo shabiki mandazi ambao unahisi Mo Dewji ataondoka kwa mauzi yako, kwa maneno yako ya mtaani, hawezi kuondoka Mo Dewji. Ndio mwekezaji mkuu wa klabu ya Simba na tayari kwa mujibu wa sheria za FIFA yeye ndio mmiliki wa hisa 49 za klabu ya Simba. Huyo haondoki. Hawa wadhamini wengine hawa wakina Jeruti, wakina Elbeti, hao wote wana uwezo wa kuondoka kwa sababu ni wadhamini tu, lakini Mo Dewji haondoki. Niwaambie washabiki wenzangu wa Simba baadhi ambao mnahisi Mo anaweza akaondoka kwa staili ambayo mnaitakanyia kumzungumzia ovyo, timu ikifungwa haondoki. Huyu yupo na huyu ni mwana Simba na huyu ni mwanachama wa Simba, na Mo Dewji ndio mwekezaji mkuu wa klabu ya Simba na ndio tajiri kijana wa Afrika na ndio tajiri namba moja Tanzania. Sasa utampata nani mwenye hela ili aje awekeze ndani ya klabu ya Simba? Simba Sports Club inatumia mfumo wa uwekezaji ambao tayari ushafanyaje, ushakamilika kwa 100%. Mfumo ndio huo, tunasubiri sasa serikali itupe sasa idhini kubwa ya kuweza kumaliza jambo letu ili tukafika nchi ya ahadi. Kwa hiyo washabiki wa Simba ambao mnaenda uwanjani mnarusha mawe, mnarusha makopo kwa sababu timu isipate changamoto yoyote, mnakosea ndugu zangu. Acheni hiyo tabia, sio nzuri. Tutaifilisi timu yetu. Katika timu mbili za Tanzania, timu ya kwanza ni Simba Sports ambao viongozi wake wote wanalipa mishahara. Timu ambayo ilipi mishahara ni Yanga. Yanga analipa posho, lakini Simba analipa mishahara. Kwa hiyo tunapofikia hatua ile hela sasa, baadaye walipo vya wachezaji wetu tuanze kulipa faini, inakuwa ni jambo tunakosea. Kuanzia mechi ya Azam, basi tuseme inatosha. Sisi washabiki tutulieni, tusirushe chochote, tuwe washabiki bora wa Afrika. Unajua katika wale watu ambao wana tuzo ya washabiki bora wa Afrika ni sisi Simba. Kwa nini wewe mshabiki wa Simba unakuwa umevurugwa, unakuwa umechanganyikiwa? Why wewe usifungwe? Why wewe usitoe draw? Why usishinde? Simba haijaumbiwa kushinda tu. Na pia kama anamsikiliza msemaji wa CAF Ahmed Ally, msemaji wa Simba Sports, ameshasema anaomba wana Simba wote, yule ambaye atakuwa ana jaziba zake basi asije uwanjani. Yule ambaye anaona mpira wa miguu una changamoto na matokeo na tatu ndio aje uwanjani. Kwa hiyo Mo nani Ahmed Ally alivyotuambia, hebu tujitahidi sana Simba wenyewe kwa wenyewe tulindane, na kama ukionekana una jaziba zako huwezi kuvumilia, basi usiwe uwanjani. Tuache sio kina Jabiri, tuwe tukashabikie timu, tukaishangilie timu, wewe kaa pembeni, kwa sababu mimi binafsi timu ikifungwa ni Simba yangu, ikishinda ni Simba yangu, ikidraw ni Simba yangu, bado ninaendelea kuwa mwana Simba na kuwa shabiki wa Simba. Kwa hiyo shabiki wa Simba baadhi, hebu fuateni Pateni nyayo zetu sisi kina Jabiri ambao tunajua mpira ukoje na mpira unahitaji nini. Acheni kuipa hasara timu, ni kosa kubwa sana, na hili haina haja lizungumzwe na viongozi wa Simba. Sisi wenyewe wana Simba, washabiki wa Simba na wanachama, tujitahidi kuongea na washabiki wenzetu waachane na hii tabia, hatujazoea. Sio maisha ya Simba hayo ya kurusha mawe kwenye pitch, hayo ni maisha ya Yanga waliopitia miaka hiyo. Sisi hapa maisha yetu ni ya kuwa staarabu na kusubiri viongozi wetu bora, tukiongozwa na Murtaza Mangungu, tukiongozwa na Mo Dewji na Ahmed Ally, viongozi bora sana ndani ya Tanzania na Afrika kwa ujumla. Tuwasikilize wanachoongea wao, wanachotuongoza wao, basi na sisi tufuate, tusije na miamko yetu wenyewe. Mimi naomba washabiki wa Simba kuilinda hii nembo ya klabu ya Simba, tuiheshimu katika kuto kufanya vitendo vya nini vya ambavyo sio vya kimpira ndani ya pichi na ndani ya uwanja. Binafsi nadhani ndugu zangu watakaopitia mila hii watakuwa wamenielewa vizuri sana, niwaachie hapo. Lakini kombe la Muungano blaza ni la Simba kwa 100%. Tukienda na ile Simba nguvu moja, tukienda na ile sera ya ubaya ubwela, basi kombe la Muungano linatoa Tanzania, hakuna kutuzuia. Sababu ukiangalia vilabu vyote vilivyoenda kule vya kutoka Tanzania bara kule visiwani, hakuna ambayo timu yote ina wachezaji wakubwa kama wa Simba, hamna hata timu moja, sio Yanga, sio Azamu, sio Singida. Wachezaji wake ni wa kawaida sana kuliko wachezaji wa Simba. Wachezaji wa Simba ni wakubwa mno, ni wakubwa kupita timu yoyote barani Afrika, hata Ulaya kwa ujumla. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, mimi binafsi twendeni Zanzibar, washabiki ambao tutafanikiwa kwenda Zanzibar, washabiki ambao tutakuwepo nyumbani, angalieni kwa TV, lakini tuunganishe ile sera ya Simba nguvu moja.
Shukrani sana.
Asante sana.